Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Basi kupata haya utakuwa nami Sunday Shomari, na kwenye kipindi cha leo kuna mengi kwenye Zulia Jekundu. Tutamulika na kumwangazia DJ ambaye anafanya kazi hapa Washington DC, DJ Joe. Vile vile mambo ya filamu, muziki na mengineyo mengi. Basi karibu ufuatane nami. Lakini kwanza tuanze na mambo muhimu ya habari za hivi punde za burudani kote ulimwenguni. Msanii mwenye vipaji katika fani nyingi Pharrell Williams alifikisha miaka 50 wiki hii. Mzaliwa huyo wa Virginia Beach alizaliwa mwaka 1973. Pharrell ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo, rapa, mtayarishaji na hivi karibuni ametajwa kuwa mkuu wa kitengo cha nguo za wanaume katika jumba la mitindo la Ufaransa Louis Vuitton, akichukua nafasi ya hayati Virgil Abloh. Pharrell alianzisha kundi la hip hop la watu wawili The Neptunes mapema katika miaka 2000 na baadaye akaanzisha bendi na kundi la Nerd. Pia ametoa nyimbo za peke yake. Ameshinda tuzo 13 za Grammy, zikiwemo tatu za produsa bora wa mwaka ikijumuisha moja na Neptunes. Ameteuliwa pia kwenye tuzo mbili za Academy kwa wimbo bora wa original ukiwamo Happy kutoka Despicable Me 2 na mwaka 2017 kwenye picha bora na produsa wa Hidden Figures. Mfanya biashara mmoja wa dawa za kulevya huko Brooklyn, New York alikiri makosa siku ya Jumatano ya kumpatia mwigizaji wa filamu ya The Wire Michael K. Williams heroin yenye fentanyl na kusababisha kifo chake. Ombi la Irvin Cartagena kwenye shtaka la kula njama ya kusambaza dawa za kulevya lilipokelewa katika mahakama ya serikali kuu ya Manhattan. Hukumu ilitolewa na jaji wa wilaya ya Marekani Ronnie Abrams Agosti 18, wakati Cartagena atakabiliwa na kifungo cha chini cha miaka 5 gerezani na uwezekano wa kufikisha hadi miaka 40. Mwigizaji huyo maarufu ambaye pia aliigiza katika filamu na vipindi vingine vya televisheni ikiwa pamoja na Boardwalk Empire alizidisha dozi katika nyumba yake iliyoko juu kabisa ghorofani huko mjini Brooklyn Septemba mwaka 2021. Mamlaka imesema alifariki saa kadhaa baada ya kununua heroin hiyo kutoka kwa Cartagena kwenye barabara ya Brooklyn katika makubaliano ambayo yalirekodiwa na kunaswa na kamera za usalama. Waimbaji wengine wa kundi la BTS wameamua kuimba peke yao, lakini hakuna aliye na ukubwa wa Jimin. Kulingana na Billboard, wimbo wake wa Like Crazy umeshika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Hot 100 ya wiki hii na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kutoka Korea Kusini kuwahi kuongoza chati hiyo. Mwanzo wa mafanikio wa Like Crazy ulitokana na mauzo ya matoleo matano tofauti ya wimbo huo, Billboard iliripoti. BTS iliyoteuliwa kwenye tuzo za Grammy ni mojawapo ya bendi za wavulana zilizofanikiwa zaidi katika historia ya muziki. Mbali na Jimin, wapiga bendi wake wengine ni Jin, Suga, J Hope, RM, V na Jungkook. Wimbo mpya wa Jimin uliuza nyimbo 254,000 zilizopakuliwa na singo za CD kwa pamoja na kupata kununuliwa kwenye mtandao mara milioni 10 na kupigwa redioni mara 64,000 kwenye redio katika wiki yake ya kwanza, kwa mujibu wa Billboard. Na Shucked, filamu mpya ya vichekesho ya muziki ilifunguliwa kwenye Broadway wiki hii. Umati wa usiku wa ufunguzi ulikuwa ni pamoja na Riley King, Little Big Town, Jennifer Nettles na Kelsea Ballerini. Onyesho hilo ni kuhusu mwanamke wa mji mdogo ambaye anaondoka nyumbani kutafuta jibu la kwa nini mahindi yote katika kaunti yake yanaendelea kufa. Anakutana na tapeli wa jiji kubwa ambaye anapanga kuwalaghai wakulima waliokata tamaa. Shucked iliandaliwa na Brandy Clark na Shane McAnally na kuongozwa na Jack O'Brien. Na sasa basi, katika masuala ya kupiga muziki, DJ 12 cheki cheki cheki, mambo kama haya. DJ maarufu hapa Washington DC ambaye ni mzaliwa wa Tanzania, Joseph Mpambile maarufu kama DJ Joe, ambaye ni DJ wa kwanza kupata nafasi ya kufanya kazi na Radio FM 93.9 mjini Washington DC, Anamulika safari yake ya kupiga muziki wa Afrobeat kwa mara ya kwanza katika redio za Marekani, na mpaka sasa anaendelea kufanya hivyo, ambapo sasa muziki huo umeshika kasi na moto na kupata umaarufu kote nchini Marekani. Nipata fursa ya kukaa na kuzungumza naye juu ya safari yake ya kupiga muziki wa Africa katika redio za Marekani, ambayo anasema haikuwa jambo rahisi kabla ya umaarufu wa Afrobeat na wasanii wa Africa katika anga ya muziki ya hapa Marekani. Tupate vitu tumsikilize. Wengi wanakujua hapa DC na katika African music scene kwa kupiga kwako muziki ukiwa kwenye 93.9 WKYS ambako unafanya kazi kule. Hebu tueleze DJ Joe, kwa uzoefu wako, wewe ndio ma DJ wa kwanza tunaweza kusema kwa hapa Marekani ambao mimi nawafahamu kupiga muziki wa Africa kwenye radio kubwa ya FM Marekani. Hebu tueleze kwa kifupi jinsi ulivyoanza kupiga muziki wakati huo na sasa mambo yalivyo.
Yes, so kwanza na AKA ambayo najulikana katika area hiyo wananiita Cat Daddy, ni DJ Joe Cat Daddy.
Cat Daddy imetoka wapi?
Yeah, imetoka kwa coworker ambaye alikuwa anaona kwamba kila siku tukiingia live nikiwa DJ Joe, akaniambia, "Bwana, naona hii DJ Joe ni jina fupi sana, lazima upate something ambacho kitakubrand wewe kama peke yako, kwa sababu ukiweka DJ Joe hata ukigoogle unaona wengi sana wanakuja." Alikuwa na theme anaita Kitty of the City. Nitampa salamu zake, anaitwa Jenny Jones. Kwa hiyo one day tu akawa mbunifu, akaniambia, "Bwana, mimi nitakuwa Kitty of the City, Cat Mami, wewe utakuwa Cat Daddy." Na ndio nikapata hiyo Cat Daddy. Kwa hiyo niko very known katika hiyo Cat Daddy katika FM radios here, ambayo nimepata bahati ya kufanya kazi kwenye hii kampuni ambayo niko mpaka leo kwa miaka kama 19. As of now kama miaka 19, niko kwenye one of the biggest radio station ambayo ni Urban One, ambayo ina radio stations katika United States at least 45. Ndio hiyo DJ Joe ilipotokea.
Ndio ilipokuja DJ Joe Cat Daddy.
Yeah.
Manake pia wewe unajulikana sana, unasema watu kwa kile kitu kinaitwa kuscratch.
Na kwenye
Una scratch sana zile CD.
scratch, yeah.
Wakati ule CD alafu LPs, album zile kubwa ulikuwa ukizipiga.
LP nilianza na LPs. Just for a quick 30 seconds ni kwamba nilikuwa najitahidi sana kufanya kama nicho mimi kile movie ya Omar Epps ambayo alikuwa na scratch. Kwa hiyo nimefanya hivyo sana, nikaingia katika mashindano ya DJ, nikawa mshindi wa pili hapa Washington DC. Kwa hiyo kwa ajili ya kuscratch ilikuwa mwaka 95.
Unakumbuka mwaka gani? Wow.
Nilivyoshinda by mwaka 96, radio station ikaniletea nani good news kwamba tunakuhitaji wewe, umefanya mambo yako. Na nilikuwa napiga sana, ilikuwa ni hip hop na R&B. Kwa hiyo miaka imekwenda, fast forward, nikaona kuna soko kubwa la muziki ya Kiafrika ambayo miaka ile tulikuwa tunapiga wakina Willow, nilikuwa na few albums za watu kama wakina Willow na Kanda Bongo Man, lakini new waves ya ambayo sasa hivi tunaita Afrobeat ilivyoanza kuingia, niliona kwamba ilikuwa ina miss katika FM radios. Na kusema ukweli sikupata ruhusa, lakini nitumie intelligence zangu mimi kama DJ, kwa sababu nilikuwa nikizipiga hizi nyimbo kwenye club miaka ya mwanzo, nyimbo za kwanza kina P Square zilikuwa zinapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo nikajaribu kuzipiga kwenye live broadcast. Nikawa bosi wangu alikuwa anasikia hizo habari kwamba actually alikuwa anaambiwa kwamba bwana DJ Joe anapiga muziki hatujai kuisikia before. So he was yeah, tusikii.
Lugha ambayo hatuielewi.
Kwa hiyo lakini akija Jumatatu ofisini, sababu mimi nazipiga weekend kwenye live remote, anaangalia numbers. Numbers zilikuwa juu sana kwenye nikipiga zile nyimbo za Kiafrika. Kwa hiyo akaniambia, "Bwana, najua sijui nimeambiwa unapiga nyimbo za sisi, lakini hizi namba ni kubwa. Kwa hiyo sikwambii uache. Kwa hiyo unachofanya fanya, lakini usiniambie mimi." Kwa hiyo sikuwa in trouble. Nashukuru sana Radio One wameniana hiyo kitu. Kwa hiyo niliwapiga wanamuziki wa Kiafrika kuanzia miaka kwanza. Mimi ndio one of the first DJs kupiga nyimbo za Kiafrika katika radio.
Sasa ukikaa leo kwenye 96.93.9 unasikia nyimbo za Kiafrika zinapiga muda ambao ni saa 6, saa 5 usiku, prime time wanaita siku ya Jumamosi.
93.9. Yes. Prime time. Yeah. Yes.
Ukikaa na bosi wako au na wenzako unawaambia nini jinsi ilivyokuwa miaka ile na sasa?
Yani nasema mwili wangu unasisimka, lakini na kweli nashukuru sana kwamba dunia imeembrace, kwa sababu kutoka mi ikiwa Mtanzania na Mwafrika, nikiangalia tulipotoka tulikuwa tunapiga ngoma, ngoma kabisa, drums zile ambayo ndio zime escalate katika hii Afrobeat, kwa sababu zina lead drums kwanza and then vocals zinafuatia baadaye. Nadhani ni kitu muhimu sana ambacho mimi nakiona nimekuwa part of it, na wanasema kwamba wananipa maua yangu sasa hivi kwa kujaribu kuzintroduce na nimezintroduce kisawa sawa.
Kwa hiyo wanamuziki wa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi wanaokusikiza sasa hivi unawaambia nini kuhusiana na muziki wao?
Na nawaambia kama nilivyowaambia wanamuziki kipindi hicho kwamba tuendelee kuisukuma hii craft yetu ya Afrobeat kwa sababu ni kubwa than the way wanavyofikiria. Inatakiwa iwe marketed more katika Western countries kama America na Europe, kwa sababu Africa tunayo tayari, lakini nataka wale wanamuziki waendelee kuisukuma hii kipaji ili waweze kupata revenues na pesa ambazo wana deserve kama wanamuziki wengine ambao walianza before, kama ambao tulikuwa tunapiga nyimbo zao akina Lionel Richie, wanamuziki wa R&B na hip hop. Na najua wapo hapo katikati kwa sababu nimewasaidia na nimefanya kazi na wanamuziki kama Burna Boy siku za kwanza katika career zao. Kama watu wengi hawajui, kuna siku nilikuwa napiga party, Burna Boy akaja na mamake akanipresent CD. Akaniambia baba, jina langu naitwa Burna Boy. Na alikuwa na CD ilikuwa na reggae music. Tulipiga nyimbo yake moja tu ya reggae pale, akaondoka. Lakini miaka 10 baadaye ndio Burna Boy unamuona wewe. Kwa hiyo ninachosema kuambia wanamuziki wote wa Kiafrika, please muitumie hii kama business first, then muziki baadaye. Kwamba mweke business first ili muziki wenu uweze kuendelea katika platform ambayo ina so much streaming, ambayo more likely ni Europe na America.
Kuna kitu kingine ambacho kinazungumza muziki wa amapiano. Huu muziki umechukua Africa Kusini, ukaingia Kusini, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi zingine, sasa hivi tunausikia kila mahali. Muziki huu wewe kama DJ umepokea vipi? Maana mwanzo kuna watu wengi wanasema mbona mnaiga amapiano, mbona mnaiga? Kwa kila mwanamuziki anapiga, wanaambiwa mbona mnaiga, lakini naona ni zaidi ya hapo, au unasemaje?
Mimi nimefurahi sana kwa na nawapa shout out maproducer wa ile ambao wameanzisha ile ya mapiano. Nadhani dunia inawafahamu. Ni kwamba miziki ambayo ilikuwa inatawala dunia kama nilivyosema before, ambayo ni hip hop na reggae, blues na hip hop, R&B, reggae na blues, ilikuwa ni miziki ambayo ina domination ya speed fulani ambayo katika sima DJ tunaita 100 BPM. Sasa miziki ya Kiafrika imekuja inakwenda haraka sana, ina mimic zile ngoma ambazo tulikuwa tunasema before tu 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 tu. Kwa hiyo tunaita 125 BPM. Ndio maana miziki mingi. Kwa hiyo ukimchukua mwanamuziki wa Kimarekani ukimwambia aimbe kwenye original Afrobeat, hajui aanzie wapi kwa sababu zinakwenda so fast. Kama nilivyosema before, beats zina. Kwa hiyo amapiano imezigawanya zile mbili, na nawapa big shout out wale maproducer wawili. Wamekata kata katikati katika ile 125 wakirudisha nyuma, wakazipiga sasa zile ngoma nusu ya ile speed ambayo ndio imekama amapiano, lakini wame make sure kwamba kinacho lead ni drums katika amapiano. Kwa hiyo to me ni soko jingine na ni genre nyingine ambayo imeanza, na ndo kwanza ukifikiria imeanza, yani ndo kwanza iko kwenye baby steps right now.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa zulia letu na kulikunja kwa siku hii ya leo. Usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au YouTube, Facebook na Instagram. Usisahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.